Kila siku anafungwa au mimi nitaka simpi huyu.
Mpi nani tena?
Ah, yaani mtu unamwekea hela kila siku anafungwa yeye, basi jitahidi. Kila siku mtu
Kwani jana ameshinda? Amefungwa jana?
afungwa ndio.
Ngapi?
Sema
Na keshakuwa balaa. Mbona hapa papo kimya sana vipi?
hapa wifi yako ametoka hapa.
Kaenda
Kaenda kwa nani nyumbani kwao, kuna kitu kapeleka.
nini?
Kuna kitu kapeleka nyumbani kwao.
Saa hizi
Eh.
chai umekunywa?
Ah, sasa nimelekea mchana, mimi nasubiri mchana tu.
Nimekuuliza chai umekunywa?
Sijanywa.
Kuoga.
Ah, dada vipi kwani mbona tunaulizana mambo kama mimi nimekuwa mtoto mdogo? Ha?
Kwani kuna ubaya nikitaka kujua kama ndugu yangu umekunywa chai, umeoga, kuna ubaya gani mimi hapo kujua?
Ah, maswali gani bwana hayo? Yaani kwamba hasa hapa unataka kusema kama ndo sijaoga ushike tena fimbo unichape au?
Sina maana hiyo. Nataka tu kujua.
Ah, acha bwana mambo yako hayo.
Hivi kaka yangu,
Mhm.
wewe maisha unaoishi hapa na mwanamke wako, wewe unaona ni maisha mazuri?
Mhm.
Yaani haya maisha unaoishi na mke wako hapa, unaona ni maisha mazuri?
Kivipi?
Yaani unaniuliza mimi kivipi? Na wakati ndio maisha unayoishi. Alafu unaniuliza mimi kivipi? Mwanaume umeamka asubuhi.
Mhm.
Hapo ulipo hujaoga unanuka jasho. Nyumba kama hivi unavyoona haijafanywa usafi. Chai hujanywa. Mchana sijui unakula nini. Alafu eti unaniambia oh, mwanamke hayupo, kaenda kwao kupeleka kitu. Kweli wewe zinakuingia akilini kabisa.
Ah, sasa hapo ubaya uko wapi? Hapa wifi yako yeye katoka. Kaingia huko.
Cheki.
Ah, katoka hapa kaingia huko kwenda kupeleka hivyo vitu. Achelewi atarudi. Na hapa akirudi Yesu ndo anakuja kunipikia kwa chakula cha mchana.
Yaani mpaka nakuonea huruma huko, njaa inavyokuuma.
Ah, mimi kula nitakula. Sasa mjini kuna mtu asiyekula bwana. Kula mtu unakula, sema unachelewa tu. Basi. Mm.
Maisha ya kuchelewa kula kangu alikuwa zamani, kipindi bado hujaoa.
Mm.
Kipindi bado hujachukua maamuzi ya kuchukua mtu kakaa naye. Ndio ulikuwa unachelewa kula wewe. Lakini sasa hivi una mtu ambaye unakaa naye. Wewe unatakiwa ule kwa wakati, mambo yake yaende kwa wakati, upelekewe maji ya kuoga wewe, nguo zako ufuliwe.
Mm.
Sasa kuna siku nimekuta hata nguo zako unafua mwenyewe. Ina maana gani kwamba umeoa au umeolewa?
Ah, sasa ile si nilikuwa namsaidia tu.
Unamsaidia?
Yeye alikuwa kachoka ile. Ile.
Bila shaka wewe umerogwa.
Sasa dada, mbona unakuwa unaongea vitu kama ile? Kuelewelewi.
Unielewa wewe kipi hapa ambacho usipokielewa wewe? Bado hujaongea.
Mm.
Njaa inavyokunyotoa hapo. Mwanamke umemwambia ende kwao.
Anachelewi kurudi, yule anawahi kurudi. Akirudi hapa bwana, wewe si bado upo?
Wewe sikiliza, mimi ngoja tuende kwenye point.
Atakukuta hapo.
Maana kama hapa nakuzungusha zungusha sana.
Mm.
Kakaangu pale umetoa boko.
Ah.
Mwanamke asiyojali kumjali mumewe, mwanamke asiyojua kupika, asiyojua kufua, asiyojua kufanya usafi wa nyumba yake. Kweli kakaangu wewe kabisa, mwana ni mwanamke kuwa naye.
Sasa mimi si ndo nimekuwa naye yule yule, si ndo ifi yako.
Sasa ina utofauti gani na jinsi ulivyokuwa unaishi zamani? Kuna mabadiliko gani kwamba yeye sasa hivi kakaangu ameoa anaishi na mtu, maisha yake yamebadilika. Hivi kuna utofauti gani hapo? Mimi kama ni maisha yale yale tu ambayo unaishi zamani, sababu unajifulia mwenyewe. Kupika chakula mnanunua. Kakaangu haya maisha sasa hivi ni ya kukaa unanunua chakula ya asubuhi, mchana, usiku. Mwanamke hajui kupika. Kweli?
Kwa hiyo unanishaurije mimi?
Na ushauri umwache.
Ha?
Eh.
Ah, yani kabisa kutoka huko tulipotoka ni mwache. Oh.
Sababu kuna faida gani kuwa na mwanamke ndani?
Si kama Hivyo jamani, yule wifi yako tunategemea baadaye tuje tupate watoto na nini na nini na nini, si ndio?
Kwa hiyo unategemeaje mpate watoto sijui nini na nini kwa hali hii? Hawa watoto haya atakapopata hiyo mimba, atakapojifungua watoto naye anawalea. Utakuwa unawalea wewe? Unawanyonyesha wewe?
Ndio kwamba wale wewe ushauri wako wa mwisho upi?
Ushauri wangu wa mwisho, achana na mwanamke. Sitaki awe wifi yangu.
Ane mwache, si ndio?
Muache.
Kabisa.
Kwani yule na mama yako mzazi mpaka usimwache yule? Ziwa la mama yako umeweza kuliacha. Sembuse yeye na
Kwa ukishamwacha.
tafuta mwanamke ambaye anayejua kupika, anayejua kufua, anayejua kazi zote za nyumbani, ambaye anajua kuhudumia mume. Weka ndani. Yule chini simtaki.
Haya bwana, ujue mimi nimekaa nimekusikiliza hapa. Jambo ulilolishauri sio baya. Umeona eh? Kutokana na hizo tabia za wifi yako wewe hazikupendezi.
Azinipendeza hata kidogo.
Na ulichoshauri tubwage, si ndio?
Ndio.
Basi yule mimi nabwaga. Yaani mimi yule namwacha.
Hayo ndio maamuzi ya kiume.
Sababu unaweza ukakaa unang'ang'ania vitu kama watu hawavipendi vya nini sasa.
Katika siku umenifurahisha, leo umenifurahisha. Yaani umenisikiliza kwa makini.
Kabisa.
Kakaangu yule mwanamke hapana, naomba muache.
Na mimi nimepiga windo akili yangu. Nimeona dada wewe kwanza unanipenda. Umeona? Unanijali. Umeona bwana? Unajua kupika, unajua kufua, unajua vitu vingi. Kwa nini sikuoe wewe? Eh? Yaani nikasema kabisa na wewe ulivyo tu uko upo tu, hauna mme, hauna nani, kwa nini mimi nisiwe na wewe? Tukaishi.
Hivi unachokiongea unakisikia wewe?
Mimi sina mwacha yule.
Nimekwambia umwache sio unioe mimi, tafuta mwanamke anayejua kazi zote ndio umuoe.
Si ndo wewe? Sasa mwanamke mwingine na si wewe? Mimi nakuwa na wewe tu.
Hebu.
Unakaa ndani humu basi.
Alafu mimi niwe kama nani?
Kwani yule nani?
Je, umeamua kunitukana sasa? Maana umeshinda tu kunitamkia kwa mdomo wako, unataka kunitamkia kwa vitendo.
Jamani.
Unioe mimi dada yako kweli?
Wewe umesemaje? Yule ni mwache nitafute mtu anayejua kupika kufanyaje. Wewe hivyo vitu hujui unajua.
Mimi dada yako navijua sawa, sikatai, lakini mimi dada yako.
Sasa mimi namtafutia wapi na wewe si ndio ulionishauri? Wewe ndio ulionishauri. Mimi bora niwe na wewe tu. Yule wifi yako mimi wewe si hujui mimi nimekutana naye wapi, hujui mimi nimempendea nini, nimwache mimi namwacha.
Yaani
Na kusikiliza wewe. Njoo kwanza ndani.
je, mniache huko.
Eh? Dada. Sister. Umbea tu. Mshenzi wa tabia. Najua nilikotoka naye mimi.